Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yaondolewa madeni makubwa, ni kutokana na kuimarika kiuchumi, kuvutia uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3. Samia aelekeza mabalozi kupaisha karafuu. Habari katika ukurasa wa 2. Msajili hazina anza kuita waombaji bodi za mashirika. Habari katika ukurasa wa 4. Ufanisi bandari Dar waongezeka, lengo lilikuwa ni kuhudumia meli zenye ukubwa wa tani milioni 15,576,000. Wamevuka lengo kwa kuhudumia zenye ukubwa wa tani milioni 17,200,692. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari Leo limeandika Mkenda apiga marufuku michango ya lazima shuleni. Habari katika ukurasa wa 7. Shughuli za uvuvi kusitishwa ziwa Tanganyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wadau wataka wagombea urais wachukuliwe fomu. Habari katika ukurasa wa 4. Viwanda 202 kujengwa kutoa ajira 30,000. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bandari Bagamoyo sasa yaja. Mamlaka ya bandari yatangaza kuanza kwa fedha za ndani kukaribisha ubia baadaye ni iliyokwama kipindi cha Magufuli. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu, bandari hiyo ya Bagamoyo inatarajiwa kuwa na kina chenye urefu wa mita 18 zaidi ya Dar es Salaam yenye kina cha mita 14.5 plus dus Mbosa. Lakini pia gazeti hili limeandika mume adaiwa kuua mke akimkata kichwa viungo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jinsi sera mpya mambo ya nje itakavyokuhusu, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba akizungumza katika kongamano la pili la kukusanya maoni ya wadau kuhusu marekebisho ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 jijini Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika maofisa wa benki kortini kutakatisha mamilioni, habari katika ukurasa wa 18. Jarida la siasa, Dorothy Semu alivyoacha ubosi serikalini kujitosa kwenye siasa ACT, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ripoti maalum masuala ya ubia yalivyotikisa mradi wa mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 5, ikiwa leo ni sehemu ya pili. Jokofu la nyumbani latumika kuhifadhi dawa hospitalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Mbeya, zahanati ya kijiji cha Itumba wilayani Chunya mkoani Mbeya haina jokofu muhimu la kuhifadhia dawa zinazotumika kutibu binadamu, badala yake inatumia la mahitaji ya nyumbani kuziweka zisiharibike. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumatano leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tutatawala soko la karafuu ulimwenguni, asema karafuu ya Zanzibar sasa ina viwango vya kimataifa, anika zao hilo lilivyo na manufaa kwa uchumi na maendeleo ya Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Bandari ya Dar yaani kasiri ongezeko la meli, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Atoa ufafanuzi ombi la ATCL kutoa huduma Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Shein ateua makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika wadau washauri sera mpya ya mambo ya nje ilinde utu, haki za binadamu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3.
Waziri Kijaji, ujenzi wa viwanda na kongani vya kutosha utapunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Israel yatakiwa kupunguza mashambulizi yake Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kujiajiri ni fursa ya kuwa tajiri kuliko kuajiriwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilichojificha kuandika matusi kwenye mtihani. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia aonya uchepushaji karafuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Sheria ya uchaguzi, kamati ya bunge, hoja za kujadili ni zisizovunja katiba tu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hospitali ya Tumbi yatakiwa kuimarisha dawati la maoni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika sasa mnyima usingizi Onana. Habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi apewa panga Yanga. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awaonya wanaofanya magendo. Habari katika ukurasa wa 2. Askofu Dr. Shoo asifu dhamira ya Rais Samia. CCM yaweka mezani mapendekezo 7. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Aweso ashusha rungu mamlaka ya maji. Rais Mwinyi aeleza SMZ ilivyojipanga kuamua kwa manufaa ya wananchi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPA yaanika mafanikio ya siku 180, yataja mikakati 7. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni soko la karafuu ni kubwa, Samia afungua jengo la kitega uchumi ZSTC, atoa onyo uuzaji kwa njia ya magendo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TPA yahudumia meli 1000 kwa miezi 6. Mbosa aeleza mafanikio vipaumbele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Inasikitisha, amchinja mke kutupa viungo vyake mtoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Mwinyi kuweka historia sekta ya elimu Zanzibar, ahidi uwekezaji zaidi ujenzi wa maghorofa. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tani 50,000 za sukari kuingizwa Tanzania, Bashe sema zitapunguza uhaba uliopo. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata pia michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwamba huyu hapa Hersi kupita na Hawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nyesar ana kitu Sako asema mtamuona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nusu fainali ya kisasi Mapinduzi, Singida vs Simba, mchezo utapigwa saa 2:15 usiku. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Stars ilivyotoa kishua AFCON, habari katika ukurasa wa 16. Sababu za Fei kutoa Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mziki wa Mbappe Madrid, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Super Cup leo Jumatano ni Real Madrid vs Atletico Madrid, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Amrouche, tutaipa heshima AFCON, serikali yaita wadau kuchangia Stars. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Singida kisasi Mapinduzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi afunguka ujenzi wa uwanja Kaunda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TBC kurusha mubashara AFCON, habari katika ukurasa wa 23. Boniface nje timu ya taifa ya Nigeria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.